Nataka niwaambie wana wa Mungu, msimu wa kubarikiwa ndio huu. Kwa hiyo ninaomba chonde chonde sana, usiangalie kama ambavyo ulikuwa unaangalia miaka yote. Angalia lile kusudi la Mungu. Baadaye tutajifunza, lakini nataka nikaombe juu ya wewe uliye mgonjwa, wewe uliye na mateso, mapitio ya ndoa, changamoto za watoto zinazosumbua wazazi. Na baadaye nitaomba juu ya baraka. Mungu ameanza kuniamuru kila wakati niombe juu ya baraka. Namwambia Mungu, nimeombea Jumatano ile, Jumapili ile na Jumapili iliyopita. Nimeombea watu baraka. Kanaambia endelea kuombea watu baraka kwa sababu huu ndio wakati wa watu kubarikiwa. Kila jambo lina wakati wake. Huu ni wakati wa Mungu kuachilia hizo baraka. Kwa hiyo nakuomba sana. Tena nisome hili neno kwa kifupi. Zaburi ya 86 na mstari wa mwisho kabisa utakuta ni mstari wa 17. Hebu sema amina kama tuko pamoja. Unifanyie ishara ya wema, wanichukiao waione na kuaibishwa, kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Unifanyie ishara ya wema. Jioni ya leo taka kwenye moyo wako Mungu akufanyie ishara ya wema. Haleluya. Anasema unifanyie ishara ya wema, lengo lake wanichukiao waione hiyo ishara ya wema, alafu iwe aibu kwao. Anasema na kuaibishwa. Kwa nini? Kwa kuwa wewe Bwana umenisaidia na kunifariji. Kama una shida ya viungo vyako mahali umeketi, kama una shida iwe ni kifua, iwe ni tumbo, iwe ni miguu, unaweza ukashika mahali ulipo ili Mungu akufanyie ishara ya wema. Na wale wakuchukiao, inawezekana magonjwa yanakuchukia na kushambulia mwili wako, hayataki kabisa uwe na uzima. Biblia inasema unifanyie ishara ya wema. Shika mahali panapo shida. Yesu ni mponyaji, ndugu zangu. Anasema kwa kusudi hili nimekuja ili kuwafungua waliofungwa. Anasema ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ina maana yeye hakuleta magonjwa, ila anakuja kurudisha, anaondoa magonjwa, analeta uzima. Ndio maana yake. Anaposema ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anaposema mji huu nitaujenga tena, maana yake yeye hakubomoa. Anaposema katika kitabu cha Yeremia 5 mstari wa 30, wamekuita mwenye kutupwa, maana yake yeye hakuandaa kutupwa, ila maadui waliandaa utupwe. Baba Mungu mtakatifu, tazama watu wako wamekuja kukuabudu, wamekuja kanisani kukutumikia. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo, mateso yoyote yaliyoko ndani ya miili yao, yaliyoko kwenye viungo vyao, yaliyoko kwenye macho yao, yaliyoko kwenye shingo zao, yaliyoko kwenye magoti yao. Wengine waliharibiwa ufahamu. Walioharibiwa ufahamu hawaelewi nini Mungu anachotaka kwao, Ila kila wakati wanaelewa ulimwengu wao wa roho umeharibiwa na hawajui wafanye nini. Wengine wamefanywa kuwa vichaa wa ulimwengu wa roho, hata hawajui. Kichaa hajui kitu chochote, yeye anajua tu kutoka na kuzunguka, hata hajui jambo hili ni hatari, jambo hili sio hatari. Watu wanapoondolewa ufahamu wanashindwa hata kutembea pamoja na wewe ipasavyo Mungu. Watu walioharibiwa ufahamu wanaachiliwa magonjwa kwenye ulimwengu wa roho, na ndio maana ulimwengu wao wa ndoto, ulimwengu wao wa roho, wanapolala wanauona unaharibika kila wakati, wanaona hakuna utulivu. E Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, ninaomba neema yako juu ya fahamu zao. Ikiwa waliharibiwa kwanza fahamu zao za ulimwengu wa roho na kisha magonjwa yakaachiliwa na maadui zao, Mungu onyesha ishara ya wema wako juu yao. Ondoa kila aina mateso kwenye vichwa vyao, ondoa kila aina mateso ya magonjwa, mateso ya kuchanganyikiwa, mateso ya laana, mateso ya ukichaa, mateso ya watoto, mateso ya kukosa amani, mateso ya vilio, mateso ya faraka za ndoa, mateso kwenye viungo vyao, mateso kwenye miguu yao. Ondoa mateso Mungu, maana we ndiye Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, na mwanadamu kamuumbia utukufu wako ili wewe utukuzwe kwa kinywa chake. Baba, fanya ishara ya kufungua waliofungwa nafsi zao, waliofungwa na magonjwa, waliofungwa na laana ya vizazi, waliofungwa kwa mateso, waliofungwa kama jela za ulimwengu wa roho, waliofungwa kwa kukatishwa tamaa, waliofungwa kwa kudharauliwa, waliofungwa kwa kukataliwa, kukataliwa na vitu, kukataliwa na afya, wawe na poison spirit, wawe na madonda ya tumbo, wawe na pressure, wawe na meno yanaleta shida, wawe watu wa kuteseka kuona, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ulikuja ili wawe na uzima, na achilia uzima ndani yao, kwenye viungo vyao, kwenye mioyo yao, kwenye figo zao, kwenye tumbo zao, kwa jina la Yesu. Naharibu nguvu iliyokaa kwenye mgongo, ninaharibu nguvu ya presha, misuli kukosa nguvu kwa jina la Yesu Kristo, na hali ya kuchanganyikiwa, hali ya kutokutulia moyo wake kwa jina la Yesu. Nafuta kila aina ya mateso, naachilia uzima wa Kristo, naachilia uzima wako Mungu aliye hai. Natamka uzima kwenye viungo vyao, natamka uzima kwenye tumbo, natamka uzima kwenye sehemu za siri, natamka uzima kwenye viuno vyao kwa jina la Yesu Kristo. Na magonjwa ya kila namna yanayotishia mauti yaondoke, yanayotishia kifo yaondoke kwa nguvu ya jina la Yesu. Kisasi cha magonjwa, kisasi kwenye uchumi wako, kisasi kwenye pesa zako, kisasi cha umasikini na kung'oa, ondoka. Nguvu za giza kwenye kipaji cha uso, nguvu za giza kwenye mikono, nguvu za giza kwenye uchumi na kung'oa, ondoka katika jina la Yesu. Ninatamka kutoka sasa kisasi cha faraka kwa wazazi, faraka za ndoa, na ng'oa hiyo roho ya faraka kwa jina la Yesu. Faraka ya kusababisha zile roho watu wasielewane, wanandoa wasielewane, kwa jina la Yesu Kristo ninakataa roho ya faraka kwa nguvu ya jina la Yesu. Roho inayetenganisha wazazi na watoto wao, roho inayetenganisha wazazi na watoto wao ili wazazi wasiwe na furaha, na ing'oa hiyo nguvu iondoke juu ya watoto hao, na kutenga na uzao wako, na kutenga na roho za mateso, mateso ya mababu, mateso ya zile roho zilizorithi za mababu, roho za ukatili, roho za ukatili, roho za mababu waliopita, roho zile ambazo sasa zinaitwa mizimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, na Na uzao huu, na kutenga na tumbo hili, na kutenga na laana hii, na kutenga na hiyo spiriti kwa jina la Yesu Kristo. Narejesha wale watoto, na waunganisha tena na wazazi, na waunganisha tena na familia, na waunganisha tena na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua baraka za fedha kwa kanisa, nafungua baraka za fedha, nafungua baraka za mali. Kila mmoja ambaye Mungu anakuabudu wewe Mungu katika roho na kweli, nafungua baraka za mali, naondoa mikosi kwenye baraka zao, naondoa mikosi kwenye njia zao, naondoa mikosi kwa watoto wao, naondoa mikosi kwenye miradi yao, naondoa mikosi katika eneo la kazi kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua milango ya fedha. Fedha na dhahabu ni mali yako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia fadhali, naachilia baraka, naachilia thamani ya dhahabu, naachilia thamani ya fedha, naachilia thamani ya mali, naachilia kwao wanaolicha jina lako. Nafungua hiyo milango, na hiyo milango iwe ya baraka, iwe ni ya njia njema, iwe ni ya kuwafikia watu wako, na asiwepo atakayeshindwa kufikiwa. Ninang'oa mikosi na mabaya yaondoke kwao. Nafuta misingi ya mizimu, nafuta misingi ya mauti, nafuta misingi ya umaskini, na ufalme wa kichawi uondoke juu yao. Ufalme wa misukule uondoke kwa watu wako. Kila aliyetamkiwa miaka pungufu, aliyeshushwa miaka yake, nafuta hizo roho na kutenga na kila malipizi yasikufuatilie. Natamka ukabarikiwe, natamka ukainuliwe, natamka ukawe juu na sio chini. Natamka miaka mitimilifu ya furaha na amani na ushindi mkubwa. Natamka kutoka sasa kwenye madhabahu, uzao wako ukakusanywe kama tai anavyokusanya watoto wake. Natamka uzao wako ukusanywe kama kuku anavyokusanya vifaranga wake. Natamka uzao wako ukadumu, ukawe na ushuhuda. Uzao wako ukakusanywe kama bata anavyolea watoto wote pasipo kufa hata mojawapo. Na kataa mauti ya uzao wako na kufunga shetani. Huna mamlaka juu ya uhai wa watu wako wala kizazi cha wana wa Mungu, katika nguvu ya jina la Yesu. Mauti zinazotembea kwenye anga, wanaonena usiku na mchana uharibikiwe, na yafuta hayo mauti, nafuta hizo mauti, na kataa roho za kukataliwa, roho za mikosi, roho za kukata tamaa, roho za kuvunjika moyo, roho zinazoinuka kwa maajenti kukutesa na kukutenga na kukuonyesha wewe si kitu na kukuharibia njia zako na kukuharibia ndoto zako. Na rejesha ndoto zako, na rejesha ujasiri wako, na rejesha kibali chako, na rejesha kazi yako. Nafuta mauti zote, nafuta vita vyote vilivyonenwa juu yako, vilivyonenwa sirini, vinavyonenwa mabaya, wanaokutegea mabaya, na yafuta, hayatatokea hayo mabaya, yarudi kwa maadui zao. Na achilia ishara ya amani, ishara ya kufunguliwa, ishara ya amani, ishara ya wema itokayo kwa Mungu aliye hai, Mungu wa wote wenye mwili, Mungu anayekusanya, Mungu si wa kutawanya, na kufungua njia zako. Wale wote waliokataliwa, waliokataliwa nje ya nchi, waliokataliwa ndani ya nchi, waliokataliwa na afya zao, waliokataliwa na nchi zao, waliokataliwa juu ya safari zao, waliokataliwa haki zao, na rejesha hizo haki. Nimepewa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui shetani na mawakala wako. Achilia wanadamu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia njia zao, maana mtetezi wao yu hai.
Ameshinda mauti na kuzimu, ameshinda mauti na kuzimu, amemnyang'anya shetani ufunguo wa mamlaka, ufunguo wa mauti na uzima, amemnyang'anya na kuamuru shetani, achilia haki za watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia kibali, achilia njia zao waliozishika kwenye tumbo la nyoka, walioshikwa kwenye tumbo la nyoka, walioshikwa kwa njia ya mizimu ya mababu, mizimu ya mababu, waliowakosesha mababu tangu kizazi cha kwanza, kizazi cha pili, kizazi cha tatu, na sasa hiki ni kizazi cha nne. Kila alama, alama ya mashtaka, alama ya mauti, alama ya ulemavu, alama ya ajali, alama ya kifo, alama ya faraka, alama ya utasa, alama ya laana, vunjika, achilia wanadamu, achilia njia zao. Yesu yu hai, Yesu yu hai. Nafungua hilo kaburi waliofunga njia zako, waliokufungia nafsi yako, waliokufungia ufahamu wako, waliokufungia elimu yako, waliokufungia ndoa yako, waliokufungia ujana wako. Nafungua in the mighty name of Jesus. Narudisha kumbukumbu zako, narudisha uzao wako, nakataa aibu zilizotamkwa, nakataa aibu zilizonenwa juu yako. Aibu ondoka juu ya watu wa Mungu. Aibu ng'oka kwa maisha ya watu. Aibu ondoka kwenye familia hii. Aibu ondoka kwenye mwili huu. Aibu ondoka kwenye kichwa chake, kwenye kiuno chake, kwenye kizazi chake. Aibu kwa jina la Yesu Kristo. Na komboa uhai wako, uwe mzima mahali ulipo. Na komboa mume wako awe mzima katika jina la Yesu. Na komboa watoto wako wawe wazima. Hujaizalia kuzimu, ulimzalia Mungu aliye hai. Hivyo kuzimu, achilia kizazi hichi in the mighty name of Jesus Christ. Kuzimu, achilia majina ya watu hawa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nang'oa kila pando lililopandwa sirini, pando la faraka, pando la magonjwa, pando la mauti, mauti yoyote ile, iwe ya kansa, iwe ya pressure, iwe ya ukichaa, iwe ya uharibifu, iwe ya ulevi. Pando asilopanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Nang'oa kila pando, nang'oa kila pando, nang'oa kila pando. Narejesha njia zako Bwana, narejesha kibali chako, narejesha uzao wako, narejesha afya yako, narejesha utu wako, narejesha mali zako, narejesha kazi yako, narejesha kibali chako, narejesha. Wakakuite wenyewe, wakakusujudie wenyewe, wakaseme Mungu wako ni mkuu, maana wamekushindwa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema na maagenti watakusujudia, maana hawatakuweza tena, maana watasema aliye hai, aliyekufa akafufuka, jina lake ni Yesu Kristo. Wamekushindwa, hawatakukamata tena kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kuzimu isikie na maajenti wake wasikie. Achilia wanadamu in the mighty name of Jesus Christ. Kila upanga ulioelekezwa kwako, kila upanga ulioamriwa kwako, na urudisha ghalani mwake, na urudisha huo upanga ukawaue maadui zako. Ishara Zikatokezee in the mighty name. Kila teso waliokupandia, naling'oa hilo teso, naling'oa hilo teso, naling'oa hilo teso. Teso la utasa, teso la ugumba, teso la kuchanganyikiwa, teso la mizimu, mizimu ya mababu, mizimu, achilia wanadamu in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu anakukomboa, anakomboa ufahamu wako, anakomboa akili yako, anakomboa njia zako, anakomboa uhai wako, anakomboa ulemavu wa kila aina ung'oke kutoka sasa. Ulemavu wa umaskini, ulemavu wa faraka ya ndoa, ulemavu wa matenganisho, ulemavu kwenye afya, ng'oka. Jesus, Jesus, you are answer for everyone in the mighty name of Jesus. Jesus is the answer for everyone in the mighty name of Jesus. Narudisha ufahamu wako, ukichaa uondoke. Nakomboa ndoa yako, usikamatwe tena na waliokukamata na kutenganisha nao, na watasema kama si Mungu wako ungeangamia. Naomba mshukuru Mungu kwa kinywa chako, kwa kile ambacho najua ni haja ya moyo wako. Mungu anakutenganisha na aibu. Ndio maana Mungu asema unifanyie ishara ya wema. Naona ishara ya wema juu yako. Wewe unayenifuatilia, naona ishara ya wema. Naona ishara ya wema. Naona ishara ya wema. Maana moyo wako umefika mwisho. Lakini Mungu ananiambia naona ishara ya wema. Naachiliwa ishara ya wema. Ishara ya wema kila mtu ataona. Watajua hata hili tulijua limeshindikana. Mungu anaambia ndio, ni ishara ya wema. Sante Bwana. Sante mfalme wa wafalme. Naachilia baraka kama vile ambavyo mvua inavyonyesha. Haijalishi mtu amekaa chini ya mti, manyunyu yatampata. Naachilia baraka zisizozuiliwa. Naachilia baraka zinazoleta furaha na utumishi uliotukuka. Naachilia baraka za wazi, baraka za utukufu wako Kristo. Naachilia baraka kwa watu wako Mungu, baraka za mali, baraka za kibali, baraka za kumiliki. Wakamiliki kutoka sasa katika jina la Yesu. Wakamiliki na heshima yako iambatane pamoja na watu wako. Asante, maana wakati ndio huu. Wakati wa kanisa kuburudishwa kwa kuachilia baraka na uzima ndio wakati huu. Asante Bwana. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Mungu anakutenga na fitina ya majirani. Anakutenga na mafitina ya jirani. Mikosi ya fitina inaondoka. Naona hivyo vidole vinarudi kwa maadui waliovinyosha kwako. Waliosema utaibika na utaharibikiwa na utakufa mapema, ninaona vile vidole vinaondoka. Kisasi kinaondoka. Asante Bwana. Ninaona jango, ninaona msitu mnene. Alafu mtu yule hajui aende magharibi, Au kusini au kaskazini. Akajua na hapo wanyama wakali wanaweza kutokea wakamrarua, na hajui sasa. Ghafla ninaona kichwa chake kwenye huo msitu, anainua alafu anaimba wimbo huu Yawe. Anapoimba wimbo huu, Mungu ananionyesha jinsi ambavyo mtu huyu msaada wake peke yake umebaki kwa Mungu, hana namna yoyote. Kuna vitu inamkabili kama yule ambao namuona kwenye pori. Mungu ananiambia, naona watu ambao nataka niwatoe mahali ambapo wasingeweza kutoka, lakini kwa kuniamini mimi Mungu kama Mungu, sio kupitia daraja fulani, mimi Mungu kama Mungu nifanyaye njia mahali hakuna njia, nikaushaye bahari na ikatokea nchi kavu, nisababishaye maji yakatoka jangwani, niliyeleta mana kutoka mbinguni nikawalisha wanadamu. Yesu alilia akasema, Eloi, Eloi lama sabachthani. Na wewe lia mbele za Bwana, muonyeshe mahali ulipo, mwambie Eloi, Eloi lama sabachthani, nisaidie kwenye jangwa hili, nisaidie kwenye mauti hii, nisaidie Bwana. Inua moyo wako mbele za Mungu aliyekuumba. Unapolia kwa maneno hayo, anakusikia. Ni ukiri wako mbele yake kama unahitaji msaada wake au la. Yesu ni mwana wa Mungu na yeye ni Mungu, lakini ilifika mahali alihitaji msaada wa Mungu, akamwita Eloi, Eloi lama sabachthani, Mungu wangu mbona umeniacha? Na Mungu alisema nitakuwa pamoja na wewe siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa nini hajitokezei kwa ishara? Kwa nini usijitokezee kwa hili Bwana? Mwambie ujitokezee kwa hili. Jitokezee kwa hili Baba. Jitokezee kwa hili El Shaddai. Usimwonee Mungu aibu. Yeye si mwanadamu. Asante Bwana.